Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hususan ni katika yale maandalizi ambayo anatakiwa Muislamu ayafanye kuanzia sasa kwa ajili ya kuisubiri Ramadhani. Fikra hiyo nimeibadilisha. Sasa nitaondoka katika eneo hilo. Nataka kuzungumzia hadithu saa, masala haya yaliyotajwa hapa na maimamu wenzangu juu ya kitabu tulichoachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha sadatul a'izza, Alquranul Karimu kalamullahi ta'ala al-azali, walaqad takaffala Allahu maulana bihifdhi haythu yaqul inna nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Quranun Karim anzalahu Allahu maulana alaina litaabudi bitilawatihi waliijazi alkhalqi an alityani bimithlihi, fahuwa hablullahi almatin wa huwa dhikru alhakim wa huwa as-siratu almustaqim wa huwa alkitabu alajibu alfarid alladhi lam yantahi aljinnu idh sami'ahu illa an qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi. Hadha alkitabu alladhi la yabla ala kathrati ar-ruddi fahuwa mahfudhun fi sudur. Ajibu wallah, hufidha fi suduri almuslimin min ala mada 14 qarnan, fahuwa baqin fi sudurina wa huwa maqru'un bil alsina masmu'un bil adhan ala mamarri sinini wad-duhur. Kitabu hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekileta kwenye hii dunia kwa ajili ya kutukomboa ili tusiishi kama wanyama. Binadamu anatakiwa kuishi kwa muongozo wa yule aliyemuumba, asiishi anavyotaka, kwa sababu yeye hajui anatakiwa kwenda wapi na kwenda namna gani. Kwa hivyo anabidi apewe muongozo. Kwa huruma za Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea muongozo Qur'an al-Karim. Na Qur'ani ni kitabu. Kitabu hakina maana kabisa kama hakina mwalimu. Wacha mambo yaliyozuka kwenye hii dunia ya kijinga kabisa. Kuna watu hivi sasa wameamini kwa kusoma kitabu mwenyewe, akajifundisha mwenyewe au kwenye simu, anageuka kuwa msomi mkubwa sana. Bilaksi huwa sahih, anageuka kuwa mjinga mkubwa sana. Kitabu lazima kimpate mtu anaitwa mwalimu. Na mimi nikueleze ndugu Muislamu, ukiona umeketi mahala na kitabu, tufaradhie kuwa ni kitabu sahihi, lakini huna mwalimu, usijidanganye kuwa huna mwalimu. Unaye mwalimu lakini humuoni. Yule mwalimu wako ni shetani. Ukijisomesha mwenyewe, usijidanganye umejisomesha mwenyewe. Hakuna anaweza kusomesha mwenyewe. Allahu Ta'ala akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Umezaliwa hujui kitu, na kwa kuwa hujui kitu huwezi kujisomesha mwenyewe, lazima aje mwalimu. Sasa badhali mwalimu sahihi huna, umekaa na kitabu mwenyewe, usiseme huna mwalimu, ila mwalimu wako humuoni. Mwalimu wako ni shetani. Na kila asiyekuwa na mwalimu hapa duniani, mwalimu wake ni Bilisi. Na huyu ni mwalimu hodari. Walimu wengine wakiwemo mashehe wetu hawa, iko mambo ya kibinadamu, umuru ni insania. Mwalimu huchoka, mwalimu hulala, mwalimu huumwa, mwalimu husafiri, mwalimu hubanwa na dhurufu za maisha akaacha kufundisha. Wakati mwingine pesa hana za maisha yake, inabidi akaandike nazi na mayai apate kula, ana hayo. Mwalimu Bilisi anafundisha usiku na mchana. Bilisi hapumziki kazi ya ualimu. We utalala we mwanafunzi, ukiamka yeye anakusubiri kukufundisha. Ukilala ukishtuka tu yupo karibu hapo anakufundisha. Na katika dini hii kazi ya ualimu wa sheitani Ni kuwafundisha watu wa sasa wajione wanajua wakati hawajui, wajione ni mashekhe wakati si kweli. Ndio kazi yake leo anaofanya, na kumsemea Mungu uongo. Na hayo sio maneno yangu babana, msianze kuona tabu huyu bwana leo la, ni maneno ya Allah mwenyewe. Katukataza kumfuata sheitani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tattabi'u khutuwati shaitan. Limadha? Innama ya'murukum bisui walfahshai wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Walimu wa shetani huko hapo. Allah katutahadharisha, anasema msifuate hatua za shetani, kwa sababu kazi zake anakuamrisheni mabaya, maovu, anakuamrisheni machafu, na anakuamrisheni mumsemee Mungu msiyoyajua. Antakulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ukimwona mtu kakaa pahala anasema kuhusu Mungu asichokijua, haya ni maelekezo kutoka kwa shetani laini. Na mwalimu huyu kama nilivyomueleza hachoki, si mvivu, wala hendi kula wala la, yeye kakaa na kusubiri usome tu. Siku ukihudhuria yupo, ukitoroka yeye shule yupo, shuleni haondoki, anangoja wanafunzi. Fawaa safahu, imeonekana leo wanafunzi wa shetani ndio wengi kuliko wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa aina tadhhabuna ya ibadallah? Allah katuwekea Qur'ani. Qur'ani imekuja, haina maana Qur'ani kabisa, imebidi aletwe mwalimu. Mwalimu aje atufundishe hichi kitabu, kingeachwa tu hewani. Hizo chapa za kwanza walizoandika Makuraishi wenyewe asingesoma mtu yeyote hapa. Angesoma nani? Wewe leo Sheikh Abdallah kasema ili ujue hii ndiyo yau, hii ni ye, si inabidi ukute nukta moja chini. Kama zikifutwa ikachorwa baskeli tu ungesomaje? Huo msahafu ulioachwa na masahaba kwenye lajna iliyofanyika wakati wa Abubakar Siddiq, ukaandikwa akakabidhiwa Mama Hafsa binti Umar, lam yakun alkalmati mankuta, ayo matamko hayakuwa na nukta hata moja, kulikuwa hakuna nambari za aya. Lam yakun almushafu, yani haukuwa msahafu umetiwa namba murakaman la. Sasa msahafu ule ungeletewa wewe mwenzangu na mimi tuko hapa sasa, tungesoma vipi? Tungesomaje sisi? Wengine leo tunoitwa angalau kwa uchuro tunaitwa mashehe, sisi tungesomaje huu msahafu? Sisi msahafu tumesaidiwa tu, tungesoma vipi? Allah subhanahu wa ta'ala alimleta mwalimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameufundisha msahafu ili wewe leo uelekee peponi. Msahafu umekuja kukufanya uende peponi, usiende motoni. Kwa hiyo ukienda motoni umetaka mwenyewe, kwa sababu msahafu umekuja. Msahafu umekuja wewe uende peponi. Kama unakwenda motoni, fala talumanna illa nafsak, we mwenyewe unataka moto. Na ndio maana utampata waziwazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote watakwenda peponi ila mtu akatae mwenyewe. Ukikataa unataka moto, nenda, tutapishana njia baadaye. Wewe unaelekea huku, si tunaelekea huku, si tunakwenda peponi. Hakadha msahafu umekuja kukufanya utofautishane na wanyama, wewe uwe tofauti na wanyama. Msahafu umekuja kukufundisha huu ustaarabu. Mabwana, lau si msahafu tusingekuwa hapa saizi. Si tumekaa kwa sababu ya msahafu. Jambo kubwa msahafu. Heshima yetu ni msahafu. Hadhi yetu kama Waislamu ni msahafu. Nuru ya maisha yetu sisi ni msahafu. Kheri yetu yote ni msahafu. Baraka yetu ni msahafu. Msahafu ndo kila kitu. Lakini ni kwa miaka mingi ya hii dunia imekuwa inafanyika vita kubwa sana kuuvuruga huu msahafu. Haya mambo yanosamwa hapa, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, hayakuanza leo, yameanza huko nyuma, kufanya msahafu usiwepo. Bora yule Yahudi kule Palestine alipohutubia watu wake akawaambia, ayuhan nasu ayyukum man yastatiu an yumazika hadha almushaf, nyie watu nataka mnambie kati yenu nani anaweza kuuchana chana huu msahafu. Palestine unatakiwa uchanwe chanwe. Fahabba ahadu a'dha'i almajlis kaannahu sahmu almarish, Amekurupuka mtu mmoja na ghadhabu, amekwenda kuupokonya ule msahafu mikononi mwake, fajaala yumazikuhu qita'an qita'a, akaanza kuuchana chana hivi. Umechanwa msahafu, wacha mbali kupotosha, kuchanwa hivi hasa ushachanwa sana. Yule mkubwa akamwambia, ma ajhalak ma ahmakak, wewe mbona mpumbavu? Mimi sikuona mtu mpumbavu kuliko wewe. Ma aradtu tamzika waraqihi wa innama aradtu an tumazikahu fi suduri almuslimin, mimi sikukusudia kuchana karatasi hivi. Ukichana karatasi wataandika zingine. Nilichokikusudia mimi, msahafu uuchome kwenye nyoyo za Waislamu, ukauchanie huko umu msahafuni kwenye nyoyo zao, ukauchane huko, sio hizi karatasi. Wewe ni mpumbavu. Umeanza kushambuliwa msahafu kuanzia huko. Na Waislamu katika eneo walilolala ni kushughulika na kitabu chao, na hayo ndio masikitiko makubwa sana. Waislamu ni yamun, utadhani wana jambo halina hadhi. Ndugu Waislamu, anayetaka kuheshimiwa hapa duniani ashikamane na msahafu. Anayetaka maisha mazuri aishi kwa raha, alhayatu raghad, ashike Qur'an al-Karim. Anayetaka amani ya moyo, amani ya moyo ashike Qur'an. Qur'an inaitwa dhikri. Qur'ani ni dhikri, na Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulubu. Anotaka moyo uwe na amani ashike Qur'an al-Karim. Qur'ani ukiishika umemshika Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishika Qur'ani ndio umemshika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anotaka maisha watoto wake wawe wana baraka, amezaa watoto wamebarikiwa, biashara zake zina baraka, kwenye mujtama anaheshimika bila chembe ya ujanja ujanja wowote, ashike Qur'an al-Karim. Fawa asafa, ndiyo kitabu kilichochukuliwa kikawekwa chini ya nyayo za watu. Lakad wada'tumul mushafa tahta aqdamikum, msahafu uko chini ya nyayo, ndugu Waislamu. Hakadha unakuja kushangaa hapa, kuna watu mmeona ajabu hapa, mmeshangaa maelezo yaliyotoka hapa. Ndo hivyo eh. Kumbe kuna mpaka makosa yameonekana eh. Haya ulitakiwa uyajue mwenyewe, we mwenyewe bila kusubiri kuja hapa. Sasa nitakuuliza, ambaye hajaja hapa leo atajuaje huko kama msahafu umeonekana una makosa? Wewe na bila shaka ukitoka hapa kwa mlivyokuwa na roho mbaya watu wa leo, wala huendi kumwambia hata mkeo. Yaani huendi nyumba mke wangu na habari kuwa macho, msahafu humwambii. Ukifika nyumbani utaambia mke wangu, mchuzi umetia nazi, nazi leo umeweka za kutosha. Hakadha taishuna, la talabu bihadha alkitabi almubarak, fattaqullaha bilqurani alkarim, muogopeni Mungu na hichi kitabu. Sasa mambo matatu yanatakiwa kufanywa mara moja, haraka sana. Mimi naamini na kila anayeujua msahafu anaamini msahafu utabaki hai na utabaki salama mpaka siku ya Kiyama. Mimi najua hivyo, na kila anojua msahafu anajua hivyo. Amedhamini Mungu mwenyewe kukulinda kitabu hiki. Mpaka ukiona watu wadogo kama sisi wa zama hizi, kina Sheikh Abdallah na wengine, anagundua makosa. Kuna makosa 9 humu. Ndo ule ulinzi wa Mungu unaendelea. Ule ulinzi aloamua Mungu kulinda kitabu chake, ndio macho yapo mpaka leo yanagundua, hapa sivyo. Mambo matatu yafanyike kwa hisani yenu. La kwanza, kila asojua Qur'ani akajifunze. Na hii ndo salamu yangu leo. Hapa mmeketi ndugu Waislamu wenzangu, na nyie ni wabora kuliko mimi, ninafahamu na sitaki kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nusu na robo ya mliokaa hapa hamjui Qur'ani. Nusu yenu na robo, kama sio zaidi ya hapo, hajui mtu Qur'ani na wala hajali. Yani Qur'ani hujui na hujali. Na hapa umekuja msikitini hapa unasali, wala hatujui katika swala hii utasoma nini. Leo unakusudia usome kitu gani kwenye swala hii, na Qur'ani hujui. Kwa lugha nyingine, Waislamu leo msioshughulika na kitabu hiki ndiyo sababu ya matatizo haya. Matatizo haya yametokea baada ya Waislamu kukataa kushughulika na kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbona zama za nyuma wazee wetu hapa hawakuwa na tabu kama hizi? Ulisikia matatizo kama haya hapa duniani? Hapa nchi hii wako watu zama zao kina Al-Habibu Omar Mismeti, zama zao kina Omar nani mwenye baraka. Zama zao umekuta kina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, zama zao umekuta nujumun. Ulimsikia mtu ana adabu kama hizi kufanya tabu? Si atapewa jambo. Kuna watu walikuwepo hapa wakitaka wao na Mungu anataka hivyo hivyo kama wao. Yaani wao wakitaka mara nyingine hawana haja ya kuomba dua. Mungu akishawajua tu anataka hivi na Mungu anataka hilo hilo. Adabu mbaya zimezidi zama hizi. Na adabu zimezidi kwa sababu mmekataa kushughulika na Qur'an Karim. Sijui mnataka kuongozwa na kitu gani. Hebu jalia hivi, sisi Waislamu tulokuja swali mtoro leo hapa, kila mmoja engekuwa anajua kuisoma Qur'ani vizuri. Sikwambii tafsiri. Tafsiri mambo ya wenyewe hayo. Wewe usiingilie mambo ya sukuhusu ya. Tafsiri ina wenyewe. Maani, wachana na maani, wewe uko usende utakufa bure. Lakini mngekuwa mnajua kusoma Qur'ani vizuri nyote hapa kwa mustawa wa level hii tu mliokaa hapa, hata wale maadui wa Qur'ani ungeanza kuogopa. Ungesema sasa Qur'ani ina wenyewe, Qur'ani watu wake wapo, msichezee tena. Na ndio maana zamani haikuchezewa sana kwa sababu watu wake walikuwepo. Muislamu mwenzangu umeketi hapa ambaye Suratul Fatiha hujui kuisoma vizuri na umri wako ni zaidi ya miaka 30, halafu unashangaa leo baada ya kusemwa haya, unashangaa kwa sababu gani wakati wewe ni sababu wa haya? Hebu tumche Mungu tupate salama. Kila mtu akitoka hapa aende akajitizame mwenyewe, anajua Qur'ani au hajui? Na jibu lake atakuwa hajui. Walimu wamejaa, maustadhi wamejaa, kuna walimu wanasubiri uende tena bure atakufundisha. Lakini sasa usiende bure. Uende bure kwa nini? Usiende bure. Kuna kitu cha thamani kinakuwa cha bure. Mbona watoto wako shule unawalipia ada mpaka unaomba na mikopo? Omba na mikopo wewe mwenyewe ujue kusoma Qur'an Karim. Usiende wacheni, kuna fikra mbaya, fikratun sayyi'a. Hunaka fikratun sayyi'a, fikratun shaitania. Bwana, Qur'ani kwani inauzwa? Qur'ani haina malipo. Watafanya fi sabilillahi hawa. Fi sabilillahi maustadhi wanafanya fi. Acheni mambo hayo bwana. Mnasemaje mambo namna kama hiyo? Qur'ani ndiyo pahala hasa pa kwenda kuwekeza pesa yako, kwa sababu unawekeza mahala pa uhakika. Anayesoma Qur'ani anasoma hakika. Unawekeza mambo ya shule kwa wanao, unawekeza majazi. Fikratun shaitania. Unachodhani namsomesha mwanangu form 4, form 6, sijui chuo kikuu, unajua una tafaul hawa, una madaidai na mawazo ya matumaini, atakuwa waziri, sijui atakuwa meneja, na hawi. Ajabu ni hiyo, hawi. Mmesomesha watoto wenu chungu nzima, wana degree maskini, wamezagaa hapa Kariakoo wengi kweli hapa, wana kalamu, alama yao ni kalamu hapa, wanaweka kalamu hapa 2 3. Usimchokoze kwa Kiingereza atakuua. Kiingereza usimchokoze, 100 mfukoni hana. Wapo Kariakoo wengi. Sasa hivi ukinadi hapa, tunawataka wasomi wa sekula wanaomiliki bachelor degree waje hapa. Umu msikitini hamna nafasi ya kuwaweka, na hawana mbele wala hawana nyuma maskini. Ule muda wote waliotumia shule, kuanzia nursery school, wakenda primary school, wakenda ordinary level, wakenda advanced level, wakenda university, muda wa miaka zaidi ya 20, angeketi mtu kushughulika na Qur'ani, angekuwaje? Hali yake ingekuwa vipi? Imam Shafi kahifadhi Qur'ani na miaka 7. 7 tu basi. Shule miaka 20 ndio upate degree, na huna hakika utaajiriwa, huna hakika utadharauliwa, huna hakika ya maisha. Na watu wa degree mko hapa. Hana mbieni degree, degree ni karatasi. Nataka mjue ile degree lile ni karatasi, na asiyoijua anaweza kufungia hata mandazi. Ukilitupa hapa, mpika mandazi atashukuru, pata karatasi ya mandazi leo. Degree ndio nini? Maarifa ndo jambo la msingi, sio lile karatasi. Shughulikeni na Qur'ani bwana, uhuni umezidi huu. Allah atalinda Qur'ani kupitia juhudi yenu. Nyinyi mfanye juhudi sana. Mkitoka hapa leo, kila mtu ambaye kwenye moyo wake humo kuna chembe imebakia japo ndogo ya kumwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana imani walau mithqala khardalin, kwenye moyo wake humu iko imani japo ndogo kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aanze kujifunza Qur'ani kuanzia leo.
Na akajifunze mahala sahihi. Usende tu, waweza kwenda kujifunza ukaangukia kwa watu kama hao, na wao wapo wanakusubiri. Tafuta, na watu sahihi wapo. Elimu ni mambo manne. Alilmu arba'atu umurin, mambo manne ndo elimu. Ndugu Waislamu, amkeni. La kwanza, aklun rajahu. Aklun rajahu, kusoma ni kuwa na akili rajah, akili kali, akili inayoweza kupokea unachoambiwa, lazima uwe nayo hiyo. Hiyo akili kama huna, endelea kumuomba Mungu kwanza akupe, usiende kupoteza wakati. Aklun rajah. Na nyinyi wenyewe si mnajua akili ndiyo chombo cha kubebea elimu. Al-aqlu wi'aul ilmi, elimu ikisomwa mahali pake inabebwa na akili. Akili kama hamna, elimu haina pa kukaa. Ndio maana hujawahi kumuona mwenda wazimu shule. Vichaa shule hawaendi hata siku moja, kwa sababu hawana chombo cha kubeba ile elimu. Aklun rajahu. Jambo la pili, kutubun sihahu. Kutubun sihahu, upate na vitabu sahihi. Upate vitabu sahihi. Kwanza uwe na akili sawa, upate na vitabu sahihi. Jambo la tatu, shaikhun fattahu. Shaikhun fattahu, umpate shekhe mwanachuoni aliye na nguvu, anaweza kukufungulia mlango ukaona mbali kutoka uliposimama. Huyo shekhe awepo. Usipate mashekhe walojaa, wamejaa mashekhe, usiwapate hao. Wanapatikana kwenye kahawa sasa hivi. Mashekhe wengine wako feri, anapara samaki lakini ni shekhe mkubwa, anapara changu. Unajua bwana Allah anasema hivi, anapara changu lakini ni mufti pale feri. Huyo mwache kwanza apare samaki, usende, utaelekea motoni. Intasharat shuyukhu min kulli zamanin wa makani, kila nyumba shekhe yumo. La, mtafute shaikhun fattahu, shekhe atakayefungua akili yako uwe mtu sawa. Jambo la nne, mudawamatun wa ilhahu. Mudawama wa ilhahu, elimu inapatikana kwa kudumu, yani uchukue muda mrefu na ufanye shinikizo, yule mwalimu aone kama unamshinikiza ili akufundishe. Humwambii mwalimu nifundishe, la, ile juhudi yako ndiyo unamwambia mimi nataka nifundishwe. Mudawama wa ilhahu. Ukikosa mambo mane, kazi za kufanya ziko nyingi, kafanya, achana na elimu. Aklu rajahu, kutubun sihahu, shaykhun fattahu na mudawamatun wal ilhahu. Hapo elimu itapatikana. Leo nawaomba sana ndugu Waislamu, kuanzia sasa mkajifunze Qur'ani. Na nyie watu wazima mlioko humu, kuna na fikra mbovu, wenye fikra hizo ni watu wazima. Mungu awaongoze nyie na mimi. Ule utu uzima wenu ndio aiku, ndio maniu ya kuto kujifunza. Tena mie na umri huu nikakae nasomeshwa alhamdu kweli na kitoto hiki, kitoto chenyewe hiki, nimekaa pale tena be alifu be te, mimi umri huu. Maneno hayo sio yako, maneno hayo shetani. Unasema hayo lakini mwenyewe shetani. Sisi tunajua na ulama wetu wanajua, 85% ya maswahaba wa Mtume Muhammad wamejifunza kwa Mtume wakiwa watu wazima. Watu wazima kabisa ndio masahaba wa Mtume wamesoma wakiwa watu wazima. Leo wewe unakuwa bora kuliko masahaba wa Mtume kweli? Abubakari kaingia kwenye Uislamu mtu mzima, umri wake unaendana na Mtume vile vile karibu karibu, lakini utu uzima haukumzuia. Tatizo la watu wazima, shetani kawashikeni kwa utu uzima wenu msisome. La, mcheni Mungu. Na nyinyi mkisoma ndo mtakuwa kigizo, watoto wenu watawaiganyie. Watu wazima wakiwa wazuri ndio dawa ya wadogo. Watoto wadogo dawa yao watu wazima. Watu wazima wakiharibika, dunia imekwisha hii. Na ndo sasa dunia inakwisha sababu wanaharibika watu wazima. Mtanisome, mimi sipendi kupindisha haki.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.